Kwenye chocho leo bwana, tumemkamata mkali wa kisiwa cha Malavidavi, moja kati ya brother yetu ambaye yupo kwenye industry ya Bongo Flava na anaaminika kufanya poa sana, wa kuitwa Z Anto. My brother, uko poa?
Nashukuru niko good kabisa.
Mungu anasaidia.
Ah, sana alhamdulillah.
2021 nakumbuka Mungu alitujalia, tulishafanya interview tukazungumza mengi sana. Mwezi wa sita huu ambao tunaingia kwenye kugawa mwaka, mzee wangu, yale ambayo tuliyazungumza umeyafikia kwa kiasi gani? Au zile plani zako ambazo tuliambia bwana, huu mwaka kuna mipango mingi ambayo itakuwepo?
Maximum nashukuru Mungu nimeshamaliza kuandaa. Sina plan ya album na target yangu ni kutoa tu single na natakiwa niwe na ngoma nyingi ili kwa ajili ya kuanza ku release. Na nashukuru Mungu nimeshakamilisha ngoma zote ziko tayari isipokuwa kipindi ambacho nafikiria alikuwa na kipindi ambacho nataka kuanza ku release ngoma, na bahati nzuri mfungo unaingia, kwa ikabidi sasa nipishane nao niuache upite, na wakati huu sasa niko muda maximum muda wote saa yote huenda nikaanza kuachia kazi rasmi. Yeah.
Muda wote kuanzia sasa.
Yep.
Kwenye kutazama mwaka 2021, najua game unaitazama siku zote, lakini 2021 unaona ni changamoto ipi ambayo sasa kwenye kuja sasa inabidi kuna mikakati uhakikishe umeifanya mbali na kufanya kurekodi ngoma kali, lakini unaona kuna vitu kama game ina fujo fujo fulani tunaona sasa hivi. Game unaionaje ya Bongo Flava kwa sasa hivi hususan kwenye mwaka 2021?
Game iko vizuri lakini naona kama inakumbwa na utoto mwingi na ujinga mwingi pia, ndio kitu ambacho naona kama kinataka kuelekea kutaka kuiharibu sanaa, lakini sanaa yenyewe iko vizuri, iko vizuri, ila wasanii kuto kujitambua ndio kitu ambacho najaribu kukiona sasa hivi. Wanalewa sifa zaidi kiasi kwamba wanashindwa kusimamisha majukumu yao ya ambayo wanapaswa kuwa nayo. Hii ndio shida ambayo najaribu kuiona. Yep.
Tofauti ya wasanii wa sasa, wasanii ambao wapo kwenye huu muziki toka 2000 labda na saba kuja 2021 na kina Z Anto, MB Dogg, Matonya ni ipi? Hii ni kwa sababu kwamba nakutana sana hizo comments kwamba watu wanasema kwamba hivi msanii fulani wa sasa hivi sasa utamfananisha na Z Anto, utamfananisha na Matonya, fujo fujo ndo zinawasaidia. Wewe unahisi utofauti wa wasanii hao wa level zenu, yani wa kwenye daraja lenu, Z Anto, Matonya na hawa vijana wa sasa hivi, utofauti wenu uko wapi?
Utofauti kwa sababu tu sanaa tayari imebadilika na sanaa imekuwa zaidi. Hiki ndio kitu ambacho nakipa utofauti, lakini kiuwezo kila mtu ana uwezo wake binafsi, kila mtu ana uwezo wake binafsi na kila mmoja ni mpambanaji kwa nyanja zake. Na uzuri wa sanaa uje sometimes huwa inatoa wakati. Kuna mtu wakati fulani fulani atafanya vizuri, kuna wakati fulani fulani atashuka, fulani atapanda. Hiki ndio kitu ambacho kipo katika sanaa. Kwa nikijaribu kuangalia mazingira ya maudhui tu ya kazi ya sasa hivi na kitambo kile, wapo wanaofanya vizuri wakati huu kuliko hata baadhi ya wasanii wa kipindi kile, lakini wapo wasanii ambao walifanya vizuri ambao pia rekodi zao zimekuwa ni ngumu pia kuvunjwa na wasanii wa sasa hivi. Kwa hiyo vitu vyote bado vipo, tunaviona vyote vimebalance yani. Yeah.
Time ambayo Z Anto aliingia rasmi kwenye mziki wa Bongo Flava na mitaa ikamfahamu, mitaa ndo ilikuwa trending yake, yani Zedi alitrend kitaani, lakini wasanii wa siku hizi trending ni Instagram, ni YouTube. Wiki moja ngoma haipo mtaani, lakini iko trending kwenye mitandao ya kijamii. Hiki kipimo kwako ni kipo vipi? Ufike mtaani uwe utrendi mtaani au utrendi Instagram ambako pia kuna wananchi tu ambao wanafuatilia ya kwao?
Nikwambie kitu, sanaa unajua sanaa watu kila mtu anaichukulia vile anavyoijua, na sanaa watu wanaielewa tofauti. Hata wasanii pia, kuna wasanii ambao wana majina makubwa tayari wameshafanikiwa katika sanaa, lakini maana halisi ya sanaa hawaijui mpaka muda huu. Sawa, sasa hiki kitu kipo. Lakini pia kuna watu ambao wanapumbazika na mitandao. Unajua sasa hivi kuna wasanii wengi maarufu, sawa, lakini umaarufu wao upo tu mtandaoni peke yake, mtaani hawajulikani, hata atokee hapa hajulikani, au hata mtu pengine ngoma ipigwe, mtu wa mtaani aisikize, mwambie huyu ni msanii gani, huenda asimjue, na wana majina makubwa tu. Kwa mfano unajua, tuongelee uhalisia. Mtu kama Marioo ni msanii mzuri sana. Mimi binafsi hata katika makinda ambao wanafanya vizuri miaka hii, Marioo ni mmoja wapo. Sawa, huenda kama Marioo anaongoza walio wengi, sawa. Lakini pamoja na Marioo mtaani sio mtu ambaye alikuwa anafahamika zaidi. Yaani kama ameanza kujulikana basi Marioo labda ana muda mchache sasa hivi, lakini hakuwa ni mtu ambaye anafahamika na kila mtu mtaani, sawa. Na sio yeye, kuna watu wengi, sawa. Ibra anafanya vizuri mtandaoni, yuko vizuri mno, lakini huenda kuna baadhi ya mitaa watu hawamjui. Lakini kulingana na aina ya sanaa vile wanavyoipeleka wakati huu, watu wameelemea zaidi mtandaoni, watu wameelemea zaidi katika masuala sio ma YouTube mawapi design kama hizo, kiasi kwamba kwa life style ya mtaani kuwekeza mtaa Imekuwa ni jambo gumu kidogo kwao. Kwa sasa hii ni nzuri kwa sababu watu wanalenga masoko ya mbali zaidi, lakini hii ni mbaya kwa sababu mimi naamini kwa ili ufanye vizuri zaidi na upate sifa nzuri, namba moja ni lazima mizizi yako kwanza, yani shina liwe strong, sawa, huko nje utafika tu. Lakini ukitegemea mziki wa mbali zaidi alafu kwenye shina hapa pakawa pamelega, yani nafasi yako kudondoka ni rahisi mno. Yeah.
Kupitia kwa mashabiki lakini pia kupitia kwenye mitandao ya kijamii, Zedianto inasemekana pia ni msanii ambaye anaongoza pia kwa kuwachezea watoto wa kike na kuwaumiza sana. Hii story iko vipi? Kwa sababu nimekutana na hizo lawama, na mara ya mwisho nimefanya interview na Wastara, ananiambia pia kuna vitu ambavyo alikuja kuvigundua baadaye kutoka kwako kwamba ni mtu ambaye ni mchafu mchafu wa mahusiano. Hii story iko vipi mzee wangu? Ni kweli?
Na bwana, nakwambia kitu, siku zote unajua Mwenyezi Mungu ameumba vitu viko viwili viwili sana, sawa. Kinyume cha furaha itakuwa ni huzuni, sawa. Kinyume cha baya itakuwa ni zuri. Sawa, design kama hizo. Kinyume cha kifo utasema ni uhai. Kila kitu viko pea, viko viwili viwili, sawa. Kwa hiyo kinyume cha mahusiano, sawa, kinyume cha kupendana itakuwa ni kuchukiana. Kwa hiyo kuchukiana mtu anaweza kaongea lolote baya kuhusu wewe. Kwa hiyo sihofii hilo yani. Yep.
Ukweli wa mahusiano ambayo alikuwa anasemekana ya wewe na Wastara iko vipi?
Kwamba
Kwa sababu inagawanyika tu kwenye mitandao. Hawa wana mahusiano, hawa wana mahusiano. Ukifanya interview na Wastara hasemi direct kwamba ni iko vipi. Ukifanya na Zedi, leo tuambie ukweli ndugu yangu kwenye
Nikwambie kitu, unajua si watu wote ambao wako huru kutaka kuweka mahusiano ya kimtandao design kama hizi, kwa sababu mapenzi yana changamoto nyingi, hususan kwa sisi watu maarufu. Si watu maarufu kidogo mapenzi yetu yamekuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu hata katika maisha yenye uhalisia tu wa kawaida kwa watu ambao hawafahamiki, mapenzi yao pindi ndipo wanapokuwa midomoni mwa watu, discussions zinakuwa nyingi, nzuri kwa mbaya, sawa, na uchochezi pengine wa kutaka mahusiano yaendelee au mahusiano yavunjike, pia uchochezi unakuwa ni mkubwa vile vile. Sasa katika mazingira ya kawaida tulikuwa watu maarufu, sawa, sisi kwetu sisi inakuwa ni changamoto zaidi kuona kwa sasa huwezi kuainisha kila kitu, ila mara nyingi wale ambao wamekuwa wakisimama hadharani, bwana fulani ndo vile vile ndo vile, tukaona mahaba mazito design kama hizo, mara nyingi wachana kwa kuna kuaga kwa aibu zaidi. Sasa ndio maana sisi wengine kidogo tunakuwa tunapenda kuficha baadhi ya vitu. Yeah.
maisha yako ya mahusiano, najua ushapitia maumivu ya kimahusiano. Tukio la kimaumivu ambalo uliumizwa na mtoto wa kike, ukilikumbuka unaona da, ilikuwaje?
Mimi nadhani katika maisha yangu hakuna tukio ambalo mimi matukio mawili ndio huwa yananiuma kwa watu wa kike. Yaani siyapendi, yani sipendi matukio mawili kutoka kwa watu wa kike.
Yapi?
La kwanza kuchitiwa, sipendi hilo kwa sababu unajua mpaka nafikia hatua naingia katika mahusiano na nikasema bwana sasa hivi nataka nitulie katika mahusiano. Unajua nimeachana nake kama milioni ambao wananitaka nyuma huko. Sawa, sasa kukimbizana kuachana na wanawake wote mpaka nakuja kumchagua mtu mmoja, maana yake nimewekeza akili yangu, nimewekeza moyo, nimewekeza muda wangu pia. Sasa ikitokea usaliti, yani ananirudisha nyuma takriban kama hatua 100 nyuma. Kwa hiki ni kitu ambacho kinakichukia katika maisha yangu, lakini pia kitu kikubwa tofauti na usaliti tu, yani mahusiano yangu kushirikishwa marafiki.
Mahusiano yako kushirikisha
Jambo ambalo katika maisha yangu silipenda kwa sababu sijai kuona mahusiano ambayo yana washauri wengi ambao yakawa na faida nzuri. Sijai kuonaga kwa kitu. Kwa ni kitu ambacho sikipendi pia katika maisha yangu ya mahusiano ya.
kwenye hiki cha kuchiti, ulishawahi kukishuhudia mtu wako akakuchiti na nini na ukajua?
Nishanigonga mara kadhaa yani hizo nyingi.
Sasa kupiga piga.
Hizo zishatokea nyingi tu.
Kwenye maisha yenu nyewe watu maarufu, kuna watu maarufu aina nyingi. Wapo wasanii, wapo wasanii ambao ni waigizaji, lakini wapo watu ambao wana umaarufu tu kwenye mitandao lakini hawajulikani wanafanya kitu gani. Nataka tuende kwenye watu maarufu wa kike. Haijalishi anafanya nini, lakini ushawahi kukutana na picha zake, ushakutana na details zake anafanya nini na ukamfahamu, ukavutiwa naye sana kutaka kuwa naye kimahusiano ya kimapenzi, lakini ukaishia tu mzee ile unasunza roho tu kupitia labda picha na nini, mtu maarufu wa kike
Da, hamna bwana, mimi sitamanigi wanawake maarufu. Serious kabisa yani.
kabisa. Unaona kabisa kwamba siwezi nikadate naye kwamba, lakini kidogo roho ina
Amna, naweza kusema wapo wanawake ambao ni wazuri ambao labda wakawa wana nafasi ya kushawishi, kwa sababu si wanaume tumeumbiwa uchu, sawa, wanaume tumeumbiwa uchu. Kwa hiyo wapo ambao wana nafasi ya kushawishi, lakini mimi sinaga malengo ya kuwa na mwanamke maarufu, kwa sababu najua changamoto za mahusiano. Kwa age ambayo nimepitia kutoka nilipotoka mpaka kufika hapa nilipo, nijisemenyesha kula mishale mingi yani, sawa, na maumivu mengi. Kwa katika mazingira kama hayo, sipendi sana wanawake maarufu kwa sababu Sisi mafahari mara nyingi kukaa pamoja na kuwa pagumu sana, pagumu mno.
Watatu ambao kwenda wangekuwa na ushawishi.
Wanawake ambao pengine wamekuwa na mimi nisema ambao wanamvuta kiasi kwamba naweza kusema labda hata kwa macho yangu naweza kusema hawa wanawaangalia. Kuna mtu kama Vanessa Mdee. Vanessa yani ana mvuto ile natural sawa, yani kiasi kwamba na hata kitabia pia nadhani amenyooka zaidi, yuko vizuri, hana mambo mengi yani sawa.
Vanessa.
Vanessa namuona yuko sawa, lakini pia kuna dada mmoja bwana, kuna dada nadhani kwa watu walio wengi wakimwangalia kila mmoja akwambia da dada au mwanangu hatari yani. Kuna mtu kama Uwoya. Uwoya sana bonge moja la mvuto yule mwanamke sawa.
Irene Uwoya.
Ni mwanamke ambaye naamini kwa anaangaliwa na watu wenye uchu walio wengi sawa. Lakini pia nikimwangalia mtu wa tatu kwa demu mmoja anaitwa Batuli.
Yeah, Batuli actress.
Ni mwanamke mmoja mtulivu sana. Sijui maisha yake kiundani, lakini namuona ni mwanamke mmoja mtulivu sana, anajiheshimu sana na ana uzuri fulani wa asili yani. Yani
Tuna Vanessa, tuna Irene Uwoya, tuna Batuli.
Yep.
Sawa bwana, ndugu yangu Zedi, tumepiga story sana, najua nimekukamata tu papa, tusichoshane sana. Game siku hizi ina kitu fulani ambacho kuna baadhi ya watu sasa wanasema mpaka inaboa game ya Bongo Flava. Watu kuwa na vita ya kimziki, lakini hii vita inaenda mbali, inatengeneza matusi na chuki mpaka kwenye familia za wasanii. Hiki kitu nadhani unakutana nacho pia. Hii vita ya muziki ambayo ipo sasa hivi kwa wasanii, wewe unaona inaendaje, lakini pia hatima yake ni nini? Kwa sababu wengi sasa wanaichukulia kama inapitiliza, wasanii wanatukanana, wanatukaniana wazazi wao. Hii kwako iko vipi?
Sanaa ina mambo mengi, watu kugombana, kutukanana, wapo tunawaona na sio mageni, tumeona pia hata baadhi katika mataifa ya mbali huko. Lakini jambo ambalo ni baya zaidi kutengenezeana matatizo. Hapa ndo kwenye shida, kutukanana, yani kuwatukana wazazi kwa sababu mistake zenu wenyewe, kwa sababu mishe zenu wenyewe, kwa sababu kuuza sanaa yenu, lakini pia kutengezeana matatizo. Huu ni upuuzi yani. Mimi nasema ni upuuzi kwa sababu upo mfano, kuna mifano hai mingi. Kwa mfano labda kuna tukio la mtu kama Harmonize na RAYVANNY. Kiuhalisia si tukio zuri. Kwa mfano nimeona RAYVANNY sio limetokea dosari upande wake, Harmonize kasimama kama kalipushi kidogo nafasi fulani ile tatizo ili lionekane kubwa zaidi. Hili si jambo zuri. Lakini pia nikaja kumwona huyo RAYVANNY naye kwa nafasi yake, na sijui sema ndo kajibu mashambulizi design kama hizo. Nikaona pia naye imetokea mistake kidogo kwa Harmonize, naye akapush tatizo. Ile si jambo zuri. Si jambo zuri kwa sababu sisi binadamu vyovyote tutakavyokuwa tuna watu waliotuweka waliokuwa migongoni mwetu na wengine tunawaheshimu zaidi, lakini pia kuna wengine ambao wanaishi kama wanatufuata sisi kwa kila kitu sawa. Sasa ikifikia hatua katika sanaa tunaenda katika mazingira ya uhasama ambako kutengenezeana matatizo au kutaka mwenzako apotee, yani hatujafika katika hatua nzuri katika mazingira kama haya. Huenda kwa utoto unachangia, lakini huenda pia kwa kujisahau, kwa sababu kuhafilika ni sehemu ya binadamu pia. Yote yanawezekana, lakini mwisho wangu kwa hawa jamaa, kwa maisha sanaa jinsi tulipofikia, nadhani ni vyema zaidi tuangalie tunakuzaje sanaa zetu sawa. Tunawekaje ushindani dhidi ya mataifa mbali ambao tunaona jinsi wanavyofanya vizuri. Kwa mfano nimeangalia top 10 ya wasanii matajiri. Yani East Africa hapa shughuli. Sijaona bendera inayopepea pale, hamna.
Sema tumeona.
Lakini hapa kwetu hapa tayari tuna ushindani mwingi, matusi, fujo, nini design kama hizo tunaziona. Sasa kwa nini hizi nguvu ambazo zinatumika kupambana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa nini hizi nguvu tusizikusanye tukaenda mbali zaidi? Nadhani ingekuwa ni bora zaidi kwa wakati huu, kwa sababu muda tunao, nguvu tunazo, na hizi nguvu ambazo tunatumia kusumbuana hapa ni bora tungetumia kushindana kina Burna Boy, kina NANDY, design kama hizo, nadhani ingetuletea sifa nzuri zaidi. Tujitahidi walau katika zile top 10 zile pata tano bora, jamani, msanii mmoja hapo wale watoto wakae pale. Lakini swala la kusema Harmonize kafanya tatizo basi apotee akafungwe, au RAYVANNY kafanya tatizo sijui msanii mwingine akandamiza akafungwe, tutakuwa tunajipoteza sisi wenyewe, kwa sababu RAYVANNY akifungwa akipotea uraiani, manake tumeshashusha tayari, tumeshampoteza msanii mmoja ambaye nani, sawa, tukawa tumeshampoteza msanii mmoja mkali. Sasa design kama hizo haitakuwa nzuri, kwa sababu akipotea RAYVANNY kwa sababu ya Harmonize, kuna watu ambao wanampenda RAYVANNY ambao huenda wana nguvu pia, watatamani siku moja bwana mkubwa naye akosee kwa nafasi nyingine. Kama akikosea naye wanaweza kumpoteza kwa sababu ya visasi. Mwisho wa siku tutakuja kumpoteza Harmonize, tutampoteza RAYVANNY na wote hawatakuwepo pengine uraiani. Si jambo zuri. Tu focus katika kuangalia masoko ya nje zaidi na kuweka ushindani wa nje zaidi. Hii ndio point yangu.
Ndugu yangu, nakushukuru kwa time yako, lakini mfungo sasa wa Ramadhani tumeumaliza.
Tuna wiki ngapi sasa tuwe na jambo?
Siku chache tu maximum, bado hatujaikusudia tarehe rasmi, lakini tuna siku chache sana kutokea sasa hivi. Yeah.
Najua panapo uzima na majaliwa tutaonana tena.
Inshallah, inshallah.